Yaani najivunia sana kuwa na mwanamke kama wewe.
Kweli.
Yaani najikuta ni mtu mwenye bahati sana
Lakini sema neno moja tu, wewe hapo sasa hivi ushaanza kunizingua zingua. Sasa hivi kwa nini unapunguza nguvu lakini?
Usiseme hivi bwana. Mwenye hali siipendi.
Kabisa.
kabisa. Na ningekuwa na uwezo ningetafuta sehemu ya dunia tukaishi peke yetu. Sisi wote, mimi na wewe, wawili tu basi.
Acha kunidanganya.
Kweli unajua nikikaa na wewe najisikiaga faraja sana.
Ila kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Kuna kitu unanikera. Unaniita vizuri natoka nyumbani kwetu. Nikija geto maajabu zero. Kwa nini?
Sema ndio hivyo tu inanisumbuaga, lakini ukazaa tu nitakuwa fresh.
Najua mwisho wa siku sasa nitakuchiti. Hasa kama uniridhishi sasa naishi nitaishije mimi?
Mimi si nilikwambiaga nina shida kidogo, lakini ila muda sio mrefu nitapona kwa sababu unatumia dawa.
Shida gani hiyo kila siku haiponeki? Eh?
Wewe inachotakiwa tu ni kunielewa. Nielewe hivyo, na ninavyojua wapenzi wakiwa kwenye mahusiano kama hivi ni kutunziana siri. Kwa hiyo naomba unitunzie siri. Sawa.
Sasa hiyo siri mimi itanishinda kusema kweli kabisa, siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Yaani siwezi. Itanishinda kusema kweli.
Lakini ukae kijua sijapanga mimi.
Haya, pata dawa za kiume, pata dawa za unyumba. Ewe baba, ewe kaka, ewe kijana, ruksa ndio inapita hiyo.
Ila kapanga nani?
Haya, pata dawa za nguvu za kiume,
Na
Ah, usijali bwana.
pata dawa za nguvu za kiume, pata dawa. Ewe kaka, ewe kijana, ruksa ndio inapita hiyo. Ewe babu, pata dawa.
Kaka, samani.
Ndio.
Samani. Mambo zako.
Safi. Ah, safi kwema.
uko poa?
Niko poa. Naona mmetulia wenyewe.
Eh.
Nisikie unauza dawa za nguvu za kiume.
Haina shida. Dawa nyumba umepata. Tena ondoa shaka kabisa. Sasa jua unataka dawa nyumba ya aina gani? Maana nazo dawa nyingi. Kuna zile ambazo unampa kwamba kwa anapiga kimoja, anapiga viwili, 12, 15 hivyo.
Exactly. Hiyo hiyo. Kwa inakuwaje yani matumizi yake?
Matumizi yake. Matumizi yake haina shida. Alafu matumizi yake sio magumu. Matumizi yake. Kama alikuwa anapiga, yani alikuwa anapiga yani kwamba afurahi. Alikipiga mwenyewe utakuwa mnapata hamu, mnapiga, mnaenda, yani hivyo ni kinanda kinasikika tu.
Wewe sikiliza kaka. Umetukuta na mapozi yetu tumetulia hapo, unatuharibia mudi ujue. Sawa, kwa hiyo pita.
Eh. Kakaangu samani. Sisi hapa ndio tumekuita. Tuna shida na wewe. Kwa hiyo dawa unaweza ukatusaidia, kwa maana tunakaa na wanaume makopo. Hata ieleweki.
Oa, sikia. Mkopo huyo mwanaume wako. Kwa hiyo achana maisha yetu wewe. Endelea na safari zako, hamna.
We kaa kimya kibamia wewe. Acha mganga ongee. Simba, endelea kuongea baba, unguruma majitambe.
Safi. Yaani vijana nakuja kutoa dawa, alafu mnanifukuza. Makopo, vibamia. Mimi nitawafanya mtakuwa wanaume. Mtakuwa mna mkongo wa tembo. Mpenzi wako atakuwa anafurahi na enjoy. Mimi natoa dawa. Au nitoe mfano, example.
Oh.
Mimi nikipita humu mtaani humu, mimi nasifika kwa jina la Mganga James. Hilo tatizo haitumii muda mrefu. Hata mimi mwenyewe unaponiona mke wangu hapati shida tatizo lolote. Mimi mwenyewe Nikisimamia mpaka sasa hivi nyumbani na watoto wanne wote mapacha.
Kweli.
Na kingine sasa, hiyo dawa inafanya inakusaidia, kwa maana inakuwa inawapa hamu wote, kwa maana achoki wewe uchoki, unafanya tu ambavyo unavyojisikia. Umeona? Yeah. Yaani shida kama hiyo, umeona kama kijana huyo hapo. Sio kama jinsi alivyo.
Oh, tulia basi, usinitolee mfano babu vipi?
Basi nataka nitoe mfano. Mfano natoa mwenyewe example. Sawa. Kama dada uniamini sekunde hiyo moja fanye mimi na wewe mfano.
Oa wewe toka.
Simba anaongea hapo na wewe unaongea ongea nini? Eh? Unaongea nini baba?
Wewe mwanangu unadharau yani. Yaani unaona hapa si ndio wapenzi wetu tumetulia nao hapa, unataka kufanya nao sisi tunaangalia au sio?
Dharau sasa za nini? Sasa naongea ukweli. Kwani kumeharibika kinini hapa? Hakuna kitu kilichoharibika.
Yaani unajua nilikuamini sana kitu hichi kimoja. Nilikwambia tutunziane heshima. Lakini naona heshima unaivunja. Kwa shida yako unataka kuadjustiwa, si ndio?
Acha nivunje.
Kwa hiyo unataka kuadjustiwa, si ndio?
Ndio hivyo.
Kaka, tunaweza tukafanya majaribio uliyosema sasa.
Haina shida, yani hata sasa hivi leo tunafanya kama kawaida. So mguu wa mtoto. So bobole tajua le bobole. Hivyo yani nimeukunja.
Wewe ngoja. Ngoja bwana.
Mimi mwenyewe nimetokea kukupenda.
Wewe umempenda, si ndio?
Eh,
Nenda kwa yeye.
Wewe umempenda.
nimetokea kumpenda. Sasa wewe ndio hivyo.
Na shida yako kuadjustiwa, si ndio? Basi kaa naye, endelea kuadjustiwa.
Nenda sasa, mimi nitakaje na mwanaume bosheni ndani?
Huu mfuko uache, haina shida.
Sisi tunafanya majaribio.
Wameondoka. Sasa mimi nitafanya nyie mlizike. Tafanya kwa juhudi ili nifanyaje? Mziki na dawa yangu hapa imesaidia watu wengi sana.
Acha basi maneno mengi. Tunaweza tukaenda.
Haina shida. Basi moja moja kwanza.
Sasa ndo umefanya nini? Kumbe mwanaume mwenyewe maajabu yote, hamna hata kitu humo.
Nataka kumaanisha kwamba na yeye kama kwa kwako.
Si bora hata wa kwangu. Kidogo afadhali kuliko yeye. Hamna hata kazi huko.
Kwa hiyo unauza dawa kweli ama ni uongo? Nataka useme. Lazima tunakuchana viwenda sasa hivi.
Dawa nauza.
Asimekwaje huko?
Dawa nauza mimi. Simu ya panya. Mende, kunguni, roboti, utiti na kadhalika. Na dawa nauza mimi.
Sasa ndo umefanya nini sisi? Kwa sisi hapa umetona tuna mende, sijui kunguni, sijui roboto, sijui sisimizi. Umetona nao hapa?
Hamna. Unajua mimi rangi ilinishawishi. Alafu tangu nizaliwe sikuwa na demu, sijawahi kupiga, sijawahi kufanya chochote. Kwa hiyo nikasema ngoja nijaribu leo kama nitaweza. Sababu hata mwenyewe hivi ndio siku yangu ya kwanza. Kwa hiyo hapa naona si nyota nyota.
Subiri kwanza. Kumbe wewe kaka mshenzi eh? Ngoja sasa
Tulia kwanza.
Tulia nini?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Umetufanyia nini? Umetufanyia nini wewe kaka?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Niacheni kwanza. Tunaongea, si ndio? Niacheni.
Yaani umegombanisha pale na
Dawa panya mimi kuliko.